Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na darsa yetu hii ya muandamo wa mwezi, na kama nilivyokuahidini kwamba leo insha Allah tabaraka taala tutazungumzia aya yenye kusema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Aya hii taban ni miongoni mwa aya ambazo baadhi yao wametolea ushahidi wa kile ambacho kwamba tutakizungumzia kwa urefu baadaye insha Allah tabaraka taala, kwamba je, aya hii inathibitisha kuwepo kwa muandamo mmoja kwa walimwengu wote au vipi? Aya inasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, kwamba yule ambaye kwamba atauona mwezi kwa tafsiri moja, au yule ambaye kwamba atahudhuria katika mwezi kwa tafsiri ya pili, basi na aufunge. Insha Allah tabaraka taala tutaeleza mielekeo ya tafsiri zote mbili ambazo kwamba imefasiriwa aya hii. Wanavyuoni wengi wa tafsiri ya Qur'ani wameifasiri aya hii kuwa maana yake ni kwamba atakayeuhudhuria mwezi kwa maana ya month, yani mwezi siku 30, sio mwezi ule wa kuutazama crescent kwa uone ule pale umeandama. Atakayehudhuria, atakayeshuhudia mwezi kwa maana atakayehudhuria mwezi, basi na aufunge. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba wamefasiri wanavyuoni wengi wa tafsiri, kisha akabainisha kwamba maana ya atakayehudhuria mwezi ni atakayekuwa katika makazi yake, yani si msafiri. Makusudio ya atakayehudhuria mwezi ni mtu ambaye kwamba si msafiri, yupo katika makazi yake, watani wake, basi huyu na aufunge. Kwa hakika tafsiri hii ukiitazama utakuta inapata nguvu, ina nguvu zake kwa kutazama almuqabala, kile ambacho kwamba watu wa balagha wanaita almuqabala, yani opposite meaning, maana ya kinyume iliyokuja baadaye. Mara nyingi Qur'ani unaifahamu tafsiri yake kwa namna nyingi, lakini moja ni hii kutazama almuqabala, yani opposite. Ikiwa aya moja imekuja huku nyuma halafu kaja nyingine mbele, au katika aya moja ile ile ikawa ile ya mbele ni kinyume na ya mwanzo, inakujuilisha wewe ile aya mbele au ya nyuma kwamba hapa makusudio ni kitu gani, kwa sababu inawezekana ukichukua ile sehemu moja tu peke yake ya ile aya au aya moja tu peke yake ikawa ina maana nyingi, maana hii na ile. Kwa hivyo wewe usifahamu maana gani iliyokusudiwa, lakini unapotazama mbele yake ukakuta kinyume chake, unajua kumbe hapa maana iliyokusudiwa ni hii. Kwa kutazama hiyo kitu wanaita muqabala au opposite meaning. Ni kama katika Qur'ani muqabala, mfano kama aya yenye kusema katika Qur'ani yuhillu lahum at-tayyibat, katika sifa za Mtume kwamba anawahalalishia watu mambo mazuri, mambo mema, mambo mazuri, mambo masafi anawahalalishia. Halafu ikaja sentence nyingine au sehemu nyingine maneno ikasema wayuharrimu alaihimul khaba'ith, na anawaharamishia mambo machafu. Utakuta hapa kuna kitu mukabala, opposite meaning, kwamba anahalalishia mambo mema, kinyume chake anawaharamishia mambo machafu. Huu ndio mukabala. Au kwa mfano aya yenye kusema wayarjuna rahmatah, halafu ikasema wayakhafuna adhaba, Mwenyezi Mungu akasema vile vile. Kwa hivyo huku wanatarajia rehema yake na huku wanahofu adhabu yake. Utakuta sehemu ya kwanza na ya pili ni kinyume chake. Huu ndio ambao kwa mukabala tunaozungumzia wa kibalagha. Mara nyingi unatujuvya Kwamba je, aya hii hapa imekusudiwa nini? Au wakati wengine inakuwa mukabala ni baina ya neno na neno, wenyewe wanaita tibaq au mutabaka. Pia linakujulisha neno hili hapa limekusudiwa nini. Kwa hivyo ukitazama mukabala uliokuwemo katika hii aya yenyewe, basi utakuta kwamba tafsiri hii walioeleza maulama hawa ina nguvu zake. Na hii ni kwa sababu hili neno ambalo kwamba limetumika hapa, neno shahida, faman shahida, yule ambaye kwamba atashuhudia. Neno hili linatumika kwa maana mbili: kushuhudia kwa maana ya kuona na kushuhudia kwa maana ya kuwepo, hudhur vile vile na kuwepo, kama tunavyosema kwamba fulani shahida maarakata Badr, kwa mfano kwamba fulani kashuhudia, yani kahudhuria vita vya Badr. Kwa hivyo inakuwa alikuwepo. Na shahida kwa mfano ni kama yule ndio tumepata shahidi, mashahidi kwa sababu wamehudhuria, walikuwepo. Kwa hivyo na waliona, yani wameona kitu ambao watu ambao kwamba wameona. Kwa hivyo imekuwa je, tulifasiri neno hili vipi hapa? Kwa hivyo ukiangalia ule niliyokuambia ni kwa mukabala, utaona kwamba tafsiri ya wale wenye kusema kwamba neno hili hapa ni kwa maana ya kuhudhuria, basi lina nguvu yake, kwa sababu katika sehemu ya pili ya aya hiyo hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema vipi? Akasema, waman kana maridan au ala safari fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye kwamba ni mgonjwa au yuko safarini, basi alipe idadi ya siku alizokula au idadi ya siku alizokula taban katika masiku mengine yanayofuata ajalipe. Kwa hivyo mukabala hichi ni kinyume chake. Huyu kalazimika kufunga wa kwanza kwa sababu yupo katika mji, faman shahida minkum ash-shahra, kwa sababu kwa ushuhudia mwezi, kwa maana yupo, si msafiri. Na huyu hakulazimika kufunga kwa sababu gani? Kwa sababu yeye yuko safarini. Kwa hivyo unakuta hapa maana na kinyume chake imepatikana. Ndio wanaozungumzia watu balagha kwamba ni mukabala. Kwa hivyo tafsiri yao hii utakuta ni tafsiri ambayo kwamba kwa hakika ina mwelekeo madhubuti na mimi baada ya kuitazama nikaona hivyo kwamba hapa mukabala upo, na fi nihayat mataf nikakuta vile vile kumbe Ibn Jarir Tabari ameleta habari hii katika tafsiri yake. Lakini At-Tabatabai katika maulama wa Kishia yeye aliona kwamba mukabala tu hautoshi hapa kuthibitisha kadhia hii, kwa sababu anaona hautoshi kuwa ni ushahidi. Sitaki kusoma maneno yake yote kwa sababu tusipoteze wakati, na kwamba labda kuna hitaji qara'in nyingine, context au ushahidi mwingine ambao kwamba utathibitisha maana mbali na hii mukabala. Lakini wenye rai tofauti na yeye pengine anaweza wakajibu kwamba mukabala wenyewe ni katika karina, yani mukabala ni karina, context ambayo kwamba inakufahamisha wewe maana iliyokusudiwa katika aya. Sasa vipi tena At-Tabatabai atasema kwamba hakuna karina au kunahitajika karina? Isipokuwa labda ikiwa nakusudia kusema kwamba huu ni katika jumla ya ushahidi dhaifu, yani si mara zote dhaifu, yani ushahidi katika watu wa usul fiqh wanajua wenyewe kwamba siku zote maandiko linatazamwa daraja yake ya adh-dhuhur wal khafa, kwamba kuna daraja ya kudhihiri ile aya au hadithi na kujificha. Kwa hivyo kuna daraja tofauti, hii imedhihiri sana, kwa hivyo inaitwa nas, hii imedhihiri kidogo wataita dhahir, namna hivyo wanakuja wenyewe. Kwa hivyo ikipatikana yenye nguvu zaidi, iliyoko haina nguvu zaidi, iliyoko chini yake inaachwa, tunakwenda kwenye nguvu zaidi. Ikiwa kuna aya moja ni dhahir na nyingine ni nas, tutaacha dhahir, tutakwenda katika nas. Kwa hivyo ikiwa nakusudia hivyo, lakini kwa hapa hakuna andiko hilo ambalo kwamba linatuambia kwamba maana faman shahida ni maana fulani katika hii aya, hakuna andiko hilo. Kwa hivyo hakuna nas. Kwa hivyo madamu hakuna nas, zinatazamwa dalili nyingine zilizokuwa chini ya nas. Kwa hivyo karina inatubainishia hapa, tofauti na alivyosema At-Tabatabai. Lakini kwa upande mwingine pia ni kwamba Kwa mtazamo wangu nilivyoona kwamba aya hii katika tafsiri zake zote mbili ambazo kwamba imefasiriwa, usisahau kwamba wako waliofasiri hapa faman shahida, kwa maana hii ndio kwambieni kwamba atakayehudhuria na katika mji, na wako waliofasiri kwamba faman shahida kwa maana atakayeuona mwezi. Tumefahamiana eh? Lakini katika tafsiri zote mbili hizi basi ni lazima kukadiriwe kitu. Yaani tafsiri hizi zote mbili ndani haziwezi kunyooka zikawa sawa, isipokuwa kwanza kuna kitu kimeondoshwa kikadiriwe, ndio maana itakuwa sahihi. Hilo ni jambo muhimu la kuzingatia katika kuitazama aya hii, kwa sababu tukirudi katika tafsiri ya kwanza yenye kusema kwamba faman shahida minkum shahra, kwamba atakayeshuhudia mwezi, kwamba atakayeshuhudia mwezi huu wa siku 30 month, kwa maana kwamba atakayekuwepo katika makazi yake. Tukichukua hivyo sasa, ikiwa faman shahida minkum shahra, maana yake ni hii, ndio huyo anatakiwa afunge. Sasa ni nani ambaye kwamba haushuhudii mwezi kwa maana hii? Wewe ni sawa tu ukiwa uko safarini au uko katika makazi yako, mwezi kwa namna hii wewe utaushuhudia tu. Atakayehudhuria mwezi utahudhuria, hata kama kuna tofauti baina ya kutangulia kwa mwezi katika mwandamo nchi moja na kuchelewa nchi nyingine, lakini utahudhuria. Wewe uko Mombasa, umesafiri, umekwenda zako Jidda, mwezi umeandama Mombasa, Jidda umechelewa, ukikaa siku mbili tayari mwezi ushakuhudhuria. Umefahamiana? Na hata siku ile ile mwezi umekuhudhuria vile vile, umehudhuria. Kwa hivyo umekuhudhuria na umehudhuria mwezi hata kama hupo. Lakini ikiwa uko safarini, hujalazimika wewe kufunga, na Mwenyezi Mungu anasema kwamba man shahida minkum shahra falyasumhu. Kwa hivyo ina maana hapa kuna kitu ambacho kwamba kimeondoshwa, kitu hicho ni lazima kikadiriwe katika tafsiri zote mbili. Kwa hivyo tukirudi katika tafsiri ya kwanza, tafsiri yenye kusema kwamba faman shahida minkum shahra ni kwa maana atakayekuwepo katika makazi yake, basi ina maana kukadiriwe maneno haya, kukadiriwe neno katika mji. Umefahamiana eh? Maneno haya lazima yakadiriwe, au katika mji, au mji, neno mji peke yake, au na yeye yuko katika mji, lazima maneno hayo yakadiriwe. Na kwa hivyo maana itakuwa hivi, iko utakadiria neno hayo, itakuwa atayehudhuria, yani atakayekuwepo katika mji wa mwezi muandamo, au katika mji wa mwezi wa Ramadhani, samahani, katika mji wa mwezi wa Ramadhani, ndio maana yake itakuwa. Narudia tena, tukichukulia kauli ya nani, ya wale wenye kusema kwamba maana ya aya hiyo ni kwamba atakayekuwepo au atakayeshuhudia, kwa maana atakayekuwepo atakayekuwepo katika mwezi. Hakuna kuwepo katika mwezi, kwa sababu mwezi kama nilivyokuambieni, wewe utahudhuria tu popote ulipo, na hapa wanazungumzia watu maalumu. Kwa hivyo ina maana kuna kitu kimeondoshwa. Kwa hivyo ni maana yake atakayehudhuria au kwa maana atakayekuwepo katika mji wa mwezi wa Ramadhani, ndio itakuwa hivyo. Kwa hivyo neno katika mji lazima ulikadirie ili maana iwe sawa, vinginevyo hakuna katika Kiarabu wala katika Kiswahili kusema kwamba atakayehudhuria mwezi, atakayehudhuria mwezi, hakuna kitu kama hicho, hususan ikiwa kama hapa tumeambiwa kwamba atakayehudhuria ndio afunge, ilhali mwezi kwa maana hiyo siku 30 anahudhuria, kwa maana kwamba anakuwa naye yupo yoyote yule, sawa tu akiwa yuko safarini au ikiwa haipo safarini. Kwa hivyo ni lazima kukadiri maneno kwamba katika mji. Au makadirio ya pili ndio ya wale wenye kusema kwamba maana ya neno shahida hapa ni kuona kwa macho. Kwa hivyo ina maana hawa lazima wakadirie neno gani? Wakadirie neno hilal.
Kwa sababu mtu hauoni mwezi kwa maana siku 30 hizi huoni kwa macho. Nani anauona mwezi kwa macho? Yani month, mwezi kwa maana ya month, siku 30 29, kwamba unauona kwa macho, hauonekani kwa macho. Kwa hivyo ikiwa wewe unasema kwamba hapa shahida kwa maana ya kuona, basi kuna neno limeondoshwa kwa mujibu wako, neno hilo likadirie, neno hilo ni nini? Ni alhilal au hilal, na maana itakuwa faman shahida minkum hilala shahr, faman shahida minkum hilala ash-shahri. Kwa hivyo itakuwa ni hivyo kwamba atakayeushuhudia muandamo wa mwezi wa Ramadhani, itakuwa ni hivyo. Kwa hivyo katika tafsiri zote mbili ni lazima kuwe na makadirio. Bila makadirio tafsiri hizo haziwezi kunyooka. Sasa hebu tutazame haya makadirio. Kama nilivyokuambia ni kuna makadirio mawili, lakini kwa sababu wakati tena unatusonga, kwa hivyo tutazame kitu kimoja insha Allah tabaraka taala, kimoja tutaangalia kesho, halafu insha Allah kesho kutwa tutamalizia aya hii tujaliwa maelezo juu ya aya hii. Tukisema kwamba tukifasiri aya hii kwamba maana ya kushuhudia ni kuwa katika mji, yani kutokuwa msafiri, basi ni lazima kama nilivyokuambieni ukadirie maneno hayo katika mji, yawe lazima ukadirie maneno hayo, na ukadirie maneno hayo basi maana itakuwa hivi, na atayekuwa katika mji basi na aufunge mwezi, ndio maana itakuwa hivyo. Sasa ukisema hivi kwa kujua au bila kujua, tafsiri hii itawapa nguvu wale wenye kusema kwamba kila watu na muandamo wao. Ikiwa tafasiri hivi, narudia tena kwamba haya ni makadirio ya lazima, lazima ukadirie kitu. Ukichukua tafsiri hii au tafsiri hii, ni lazima ukadirie kitu. Sio kasema huyu anachomeka kitu ambacho kwamba hakipo. Lazima uchomeke wewe au mwingine aliyesema kwamba hapa ni maana yake ni kuona mwezi, lazima aweke neno hilal, vinginevyo mwezi hauonekani kwa maana ya month. Mwezi kwa maana ya month hauonekani, kinachoonekana ni mwezi kwa maana ya hilal, crescent, mwezi mwandamo, huo ndio unaonekana. Lakini kwa maana ya month siku 30 au 29 mwezi huu hauonekani. Kwa hivyo lazima ukadirie. Na anayesema kwamba vile vile kinyume chake kwamba hapa maana yake atakayeshuhudia kwa maana atakayekuwepo lazima akadirie vile vile ni kitu. Kwa hivyo sasa atakayekuwepo wapi? Katika makazi yake, katika mji wake, yote hayakutajwa hayo, lakini lazima yawe akadirie. Kwa hivyo ni lazima makadirio yawepo. Kwa hivyo ukikadiria maneno haya kwamba atakayekuwepo katika mji, ukikadiria maneno hayo, basi elewa kwamba tafsiri yako hii imewapa nguvu wale wenye kusema kwamba kila watu na muandamo wao, kwa sababu hakuna faida ya kusema kwamba atakayekuwepo katika mji wa muandamo ndio afunge, ikiwa mwezi au muandamo mmoja unatosha kwa dunia. Ikiwa muandamo mmoja unatosha kwa dunia, hakuna haja ya kusema kwamba atakayekuwepo katika mji wa muandamo au katika mji wa mwezi ndio afunge. Kwani useme hivyo ile hali muandamo mmoja ushatosha kwa dunia? Ni kwamba hapa wewe kwa kujua au kwa kutokujua itakuwa umesema kwamba miandamo ni mingi. Kwa hivyo atakayekuwepo katika ule mji wa mwezi muandamo, huyo ndio afunge. Hilo watu wengi sana hakutanabahi katika maelezo yao, lakini ni jambo ambalo kwamba huwezi kuliepuka. Lakini watetezi wa rai ya kwanza, watetezi wa rai ya kwanza ya tafsiri ya kwanza, wenye kusema kwamba maana ya aya hiyo faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, kwamba maana yake atakayehudhuria mwezi, sio atakayeuona mwezi, atakayehudhuria mwezi, wanaweza wakasema kwamba maneno ambayo kwamba yameondoshwa hapo si neno albalad au mji au katika mji, bali maneno yaliyoondoshwa hapo ni wahuwa fil balad, faman shahida minkum ash-shahra wa huwa fil balad. Kwanza akasema hivyo. Lakini tafsiri hii kwa hakika itakuwa na mushkila wake, kwa sababu dhahir ni kwamba kilichoondoshwa ni mudhaf, ni neno balad, balad ash-shahr. Hii ndio dhahir.
Kwa sababu neno faman shahida linatosha kuonyesha kwamba atakayekuwepo. Huwezi kusema atakayekuwepo katika mwezi, kama nilivyokuambieni. Ukisema kwamba faman shahida shahra wa huwa fil balad, maana yake ni kwamba atakayekuwepo katika mwezi naye yumo ndani ya mji, maana yake yani. Na huwezi kusema kwamba maneno kama hayo. Kwa hivyo dhahiri kilichoondoshwa ni almudhaf, na mudhafu kawaida inakuja mwanzoni, halafu ndio inakuja mudhafu ilayhi. Kwa hivyo tafsiri iwe faman shahida minkum balada shahri, kwa maana kwamba balada alladhi thabata fihi ruyatu hilali shahr Ramadhan, yani ambayo kwamba imethibiti kuonekana kwa mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo katika hali zote mbili lazima kuwe na makadirio. Hayo ni makadirio mamoja ambayo kwamba hakuna budi lazima uyakadirie ili maana iwe sawa. Insha Allah tabaraka taala, kesho tutaendelea kutazama makadirio ya pili. Kwa mujibu wa makadirio ya pili hali itakuwaje, na kulitokea upinzani kuhusu makadirio hayo kwa baadhi ya watu ambao kwamba wanaona kwamba hicho ni kitu hakipo katika ulimwengu wa ilmu, lakini subhanallah ni katika watu kufanya haraka. Mimi katika jawabu yangu nikamnukulia nukuu za maulama wengi na nyingi nimeziacha. Kwa hivyo kesho tutaangalia makadirio ya pili, makadirio yenye kusema ya kuukadiria neno hilal, faman shahida minkum hilala shahri, kwa maana kwamba atakayeuona muandamo wa mwezi. Makadirio haya, na halafu tutakuja kidogo kueleza, je, aya hii pia nayo inathibitisha muandamo mmoja wa dunia au vipi? Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.